Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV? Ni siku nyingine tena Jumatatu, siku ya kushuhudia mbungi la Mwananchi dhidi ya Dodoma Jiji hapa katika uwanja wa Azam Complex. Ni mapema sana na kama hali unavyoona mashabiki wa Young African wanajitokeza, waendelea kujitokeza hapa kushuhudia ile mechi ambayo walikuwa wanasubiria. Usisahau leo ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024. Historia mwaka jana iliandikwa tarehe 5 mwezi wa 11 mtu alikula 5, yaani mkono. Je, leo tena katika tarehe kama ya leo mtu atakuwa tena mkono? Ni Young African dhidi ya Dodoma Jiji. Jina langu ni Malaika, nyuma kamera ni Edgar. Tukazungumze na shabiki wa Young ambaye tumekutana naye hapa. Bro, mambo vipi?
Bana, mambo poa kabisa, ni aje?
Mambo ni shwari.
Nielekeze mwanangu, maana naona we mwenyewe umeshaitabiria hii mechi kwamba umeshasema tarehe 5.
Mimi sijaitabilia. Mimi nimesema tarehe 5 mlimfunga mtu 5.
We tayari.
Leo tena tarehe 5 je, mtu atakula 5?
Ndio. Na leo ni tarehe 5, si ndio? Tarehe 5 walikula 5 Giant wa ligi, si ndio? Wa nchi yetu ambaye ni Simba Sports Club.
Ndio.
Tarehe 5 Young Africans anakutana na Dodoma ambaye tuseme ni wale mid table team. Yaani ni kitimu kidogo. Sasa shuhudia mziki wa leo. Young Africans hajawahi kumpiga mtu goli kuzidi 5.
Ndio.
Lakini leo tutakachowafanyia hao, yaani leo tutaingia na roho mbaya mno. Kwa sababu gani? Ukiangalia ile sare sisi imetumotivate, imemotivate wachezaji, sisi mashabiki, kila kitu.
Hadi kwa vitendo yani.
Kwa sisi tunachotaka leo kuwapelekea moto tu hawa Dodoma. Yaani sisi tunachotaka sasa hivi hata hii mechi wangeweka saa 10 bwana, maana mbali saa 1. Yaani saa 1 naona ni mbali mno.
Lakini leo siku ya kazi, sasa walikuwa na majukumuni, wakirudi ndio shuhudie mbungi.
Unajua Young Africans inapocheza, Yanga inapocheza siku hiyo inakuwa ni bize kwa Yanga tu. Nenda kwenye masheli, nenda hapo. Wewe mfano mdogo no, masheli yenyewe, yani sio, umeelewa? Masheli yenyewe unavyoona kule wananchi unaona ni jezi za njano. Kwa hiyo Yanga inapocheza siku, yani inakuwa ni siku ambayo inakuwa ni bize kwa sababu ya Yanga tu. Kwa hiyo hii mechi hata kama ingewekwa saa 7 mchana kingepigwa hapa. Si umeelewa?
Na watu wangejaa.
Na watu wangejaa, hata ingewekwa saa 5 asubuhi kingepigwa na watu wangejaa, kwa sababu Yanga inaposema kwamba kesho kutwa Young Africans anacheza hata kama na Jiwe FC, basi kila mtu anakuwa anaweka kila kitu pembeni, anaitazama Yanga. Kwa hiyo si tuseme tu Dodoma Jiji leo wameukanyaga moto ambao wenyewe hawakuzani kwamba ni moto, ni wameenda kukanyaga jivu wakijua kwamba huu sio moto. Yaani tutakachowapelekea leo itakuwa ni fundisho tosha kwa kila timu ambayo inakutana na Young Africans afu ina malengo ya kwenda kupata matokeo. Tunataka tulete fundisho. Nadhani tukishamaliza mechi hii hapa, next game tunaelekea nadhani ni wapi? Ni Mbeya?
Mashujaa bana ameshinda kuja hapa hapa.
No, ni Mashujaa anakuja hapa au tunaofuata?
Bana, mashujaa wanakuja hapa kitu kama hivyo.
Okay, basi kama ni Mashujaa, yani dozi ambayo tutakayoitembeza leo, hata hao watakaofuata tunataka tung'ate hivyo hivyo tu.
Hivi unavyodhani unatamba sana, lakini mashabiki wa Dodoma nao wamejipanga kweli kweli pamoja na timu yao kwamba wanajihakikishia wanapata alama katika mchezo huu, kwa sababu mmetoka kujeruhiwa na Kagera, sare kwao sio sawa na ushindi.
Of course timu yoyote duniani inapokuwa labda na kocha mpya inakuwa ni moto sana. Ukiangalia Kagera Sugar siku ile kocha ambao alikuwa naye Flex Minziro ndio kwanza alikuwa mgeni. Ukiangalia leo Dodoma vile vile wanakuja na kocha Francis Baraza ambaye vile naye vile vile ndio kwanza mgeni kwenye timu hii hapa. Kwa hiyo mimi nategemea hii leo Young Africans tutapata mechi ngumu sana. Na tutapata sisi mashabiki tutapata burudani ndani ya uwanja wa Chamazi, kwa sababu wale wachezaji wa Dodoma leo wanataka wamuonyeshe kila mchezaji ambaye atapangwa atapata nafasi kwenye first 11. Anataka amuonyeshe Francis Baraza kwamba mimi ndo mtu ambaye anastahili kuipambania first 11 yako. Kwa hiyo tutapata burudani mashabiki majukwani na vile vile uwanjani kitaonekana kitu kweli kweli. Na sisi tuwaambie tu Dodoma Jiji kuwa na kocha mpya tunajua ndio watakuja kwa kupambana, lakini watakao waiangalie Yanga hii hapa ya Pacome, Yanga ya Maxi Mpia, yani wote Djigui Diarra atakuwepo hapa.
Wamerudi wote bana, Zikidu, Jidiala.
Mimi naona huruma sana. Yani Yanga pale mbele ule unne au utatu, Maxi Mpia, Stefan Aziki, we Pacome Zouzoua, limeongezeka jini, limeongezeka jitu ambayo mashabiki wa Makolo wanalipiga mawe na kulizomea.
Maxi anaitwa na Pacome. Nani huyo?
Joe Magoli, Joseph Gwede anataka waonyeshe watu kwamba mimi kwamba yani mnanionea. Anataka waonyeshe watu kwamba mimi najua kulichungulia goli na kupasia nyavu. Hii leo Mwalimu Master Gamondi, Asione kwamba mchezaji yule pale labda ametoka kisaikolojia nje ya mchezo. Ampange first 11 acheze dakika zote. Ikiwezekana yani leo Guede. Mimi naiona hatiki yake hapa leo.
We, mbona mapema mapema sana hivyo?
Kwanza nataka nikwambie.
Ndio kwanza na dakika kadhaa tu.
Ngoja nikwambie, sio ana dakika kadhaa. Siku ile wakati anatambulishwa hapa, taa zilizimwa. Nadhani nyinyi wote hamkuwa mnaona, mlishuhudia kila mkoona kilichokuwa kinaendelea pale uwanjani.
Dia. Talizimwa.
Joseph Guede alipiga hatiki kwenye giza. Sasa mimi si ndo nakwambia, afu wewe mbona, afu nyinyi ndio maana nawaambia waandishi habari sijui mnakuaga wapi.
Unatuzingua bana.
Mimi nakwambia hivi, Joseph Guede alipiga hat-trick kwenye giza. Sasa hivi leo ndio maana makao unavyoona wanavyomsema si Joseph Guede si Yanga kapigwa, yani mimi nawashangaa hapa. Afu sisi watu ambao tunamjua Joseph Guede tunabaki tu kuwacheka.
Umeona lakini wachezaji wao
Kwani wamesajili mchezaji gani pale?
Pa Omar Jobe pamoja na Fred Funga Funga.
Kwenye zile tano ambazo tutacheza nao tukikutana nao mwezi wa 4 watakuwepo hao?
Watakuwepo.
Hamna mchezaji pale wa usajili. Yaani mimi naona kazi ni takataka. Yaani kwa Simba kwa ukubwa wao, kwa brand yao, sio timu ya kuwa na wachezaji kama wale. Hivi unachukua kichezaji kile chembamba. Unajua steka atakiwa kidogo huo umejaa kama Joseph Guede bwana.
Unaona lakini Fred Funga Funga amejaa.
Sasa wewe si ndo takataka, si bora Jobe. Sasa yule Fred Vunjabei kuna nini pale?
Vunja Beo Funga Funga.
Wewe nenda bana huko muogo mchungu, amesajili muogo mchungu afu useme atakuja kukupa kitu. Mula hamna mchezaji, yani pale at least kidogo Simba Sports Club kwenye usajili huu. Yaani huyu mzao ambao wamemtoa Zanzibar, Karabaka, ndio mchezaji ambaye mimi kwangu mimi namuona ndio mchezaji ambaye ataiofa Simba Sports Club kwenye vitu vingi sana, kwenye maeneo mengi ya uwanja.
Kabaka.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye yule jamaa ni shooter. Si umenielewa? Yule jamaa ni nani? Ni shooter. Kwa hiyo yani Karabaka ndo peke yake ambaye usajili wa Simba Sports Club ambao wamefanya, lakini wote waliowasajili ni takataka.
Wamepigwa.
Na sioni kama wataendelea nao msimu ujao. Yaani hawa watacheza ligi ikiisha, mimi nadhani watawavunjia mikataba.
Lakini ana miaka miwili miwili.
Wana miaka miwili lakini watawavunjia. Kwani sisi yule Hafiz Konkoni alikuwa na miaka mingapi?
Miwili.
Tulimsajili sasa yuko wapi sasa hivi? Hata hawa hapa mimi naona kabisa. Yaani mimi naona hii hapo msimu ukishaisha. Bye bye, thank you zinawahusu. Hamna wachezaji pale.
Unapenda kukatabileza kwa mabaya eh?
Mimi sitabiri kwa mabaya. Lakini mchezaji ile first touch yake unamuona kabisa. Hamna timu pale.
Kwa Joseph G leo.
Yaani unasema
Joseph G leo.
wewe kwanza usinipoteze maboya. Yaani mimi ninachotaka nikwambie tu. Ninachojua mimi leo Joseph Guede hat-trick, na naomba unitafute baada ya mechi.
After match.
Nimekwambia after mechi.
Kokote ulipo.
Wewe mimi baada ya mechi yani baada ya game kuisha nitafute hizi. Na kama Joseph Guede leo asipopiga hat-trick, mimi nina 50,000 yako.
Unamsikia huyu? Naona sana sura yangu ionekane.
Mimi nishamaliza. Nimekwambia hivi Joseph Guede leo asipopiga hat-trick, mimi wewe nitafute nikupe 50,000.
Jamani nyinyi kuna watu.
Yaani wewe ngoja nikwambie mimi mwenzio hela sio za matatizo.
Sio shida zako.
Yaani hela zipo hapa. Hii kwani haikutoshi? Ngapi? 60, 70. Hazikutoshi hizi?
70 nyingi sana hizo.
Sasa nakupa 50 sio 70, 20 nitabaki nayo. Kwa mimi nimekwambia hat-trick leo ya Joseph Guede nimeshaichungulia, nimeiona. Baada ya game nitafute. Sawa. Tusipopiga hat-trick zidi ya nani ya Joseph Guede kupiga yeye, nitafute nikupe hela mimi.
Alicheza lakini na Kagera.
Alicheza na Kagera lakini wewe ngoja, Pacome Zouzoua wengi wanamjua, Afrika inamtambua, si ndio? Kwani kwenye mechi ya Kagera akafanyaje?
Hamna chochote alichokifanya.
Je, Pacome si mzoefu kwenye ligi yetu? Si hajafanya chochote? Sasa kwa nini unamhukumu Joseph Guede Jeo Magori? Huwezi kumhukumu kwa sababu mchezaji ndio kwanza mechi ya kwanza. Sasa chezaji lile pale, mashine ya mabao, chezaji ambao linafunga hata na ulimi na ufizi. Leo utaona vitu ambavyo vitaonyeshwa hapo kwenye nini dimba la Azam hapo.
Basi mimi nikushukuru sana.
Bwana, shukrani, nitafute baada ya mechi, nitafute. Mashuishi umesikia? Nitafute baada ya mechi.
Usijali.
Bwana.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.